Joka kweli linatisha. Mbwa wangu amekimbia kabisa kwa sababu ya ile joka liko hapa. Kwa sababu alikuwa analiita mbwa alikuwa amefunga mnyororo, akawa kama anataka kuwa na kichaa, akakata ule mnyororo akakimbia kabisa na ule mnyororo. Sasa tukasema nini hichi kinafanya sisi? Tukaenda tukachungulia, tukaona ile linyoka likubwa.
Kubwa kweli kweli.
Ai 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 ai. Nilipata simazi karibu nianguke. Nilikimbia katoka hapa nikaanguka. Pale niingie ndani nianguka safari tatu. Kwa ule mshtuko.
Ilikuwa usiku.
Ni usiku muda wa saa 2.
Wakati huo mnajiandaa kulala.
Tupo tu hapo tunapiga hadithi na wajukuu wangu. Tukasikia sisi yani sisi ya kali.
Ilikuwa kali.
Mbwa akaanza kuwa kijana, anaanza kubweka bwa bwa bwa. Akasema nini kiko hapa? Kunyanyua hivi macho. Watoto wote walikimbilia ndani.
Ebo?
Walikimbilia ndani. Mimi mwenyewe mpaka nitoke pale nifike ndani nifunge mlango. Ndio kama nimepata safari ndefu sana. Nilianguka mara tatu.
Pole sana bibi.
Mpaka nikaja nikashika mlango, nikafunga mlango nikajifungia ndani. Nikaenda serikali za mtaa, nikapiga ripoti, nikaenda kwa mwenyekiti wa serikali za nani katibu, nikamwambia, nikaenda mpaka polisi. Unajua kile kiwewe kilichonishika. Mpaka polisi nilienda, wakaniambia sasa unaenda kustaki nyoka. Nikamwambia hapana, sistaki nyoka, ila natoa tu ripoti. Hata tujie tukifia hapa, mtu yote atakayefia hapa, ripoti ijulikane ya kuwa ameshafika polisi. Na kweli polisi walikuja mpaka hapa. Wakampigia mwenyekiti wa serikali simu. Akamwambia hizo taarifa ninazo. Je, kama hizo taarifa unazo, umechukua hatua gani mpaka sasa hivi? Je, hii mvua nyingine tena inayekuja sasa hivi ikikutana naye maji, hilo nyoka si linapanda juu kabisa?
Unachotaka kutuambia ni kwamba serikali inalijua hili.
Inajua kwa sababu tumeshapiga ripoti kila siku, linajua kabisa. Lakini hakuna kusaidiwa. Hata dawa ya kumwaga mbu zife hakuna. Sisi ni watu wa kuliwa na mbu kila siku, kuambukizwa malaria, hatuna, yaani tuna shida kweli.
Kwa hiyo sasa hivi ndani mnalala saa ngapi? Mnaingia ndani kulala saa ngapi?
Tunaingia ndani kulala muda wa saa 12, saa 1 mtu ameshalala.
Yaani mapema.
Mapema tu, kwa sababu tunaogopa hata likatoka likazunguka zunguka likakudaka. Na watoto wadogo sasa hivi marufuku, kila mtu amfungie mtoto wake ndani. Wale walikuwa wanasema tutatoa samaki hapa, wamekomeshwa kabisa.
Samaki hapa.
Vile vitoto vidogo sisi vinacheza cheza.
Vinakuja vinawinda winda samaki humu.
Hakuna tena. Hili bao limenyamaza kimya, halina chura hata moja inayelia. Tangu huyo mnyama ameingia hakuna chura inayeongea. Jinsi mnavyopaona sasa hivi. Hakuna poro poro, hakuna. Na kabla hilo joka lijaonekana, yani vyura vilikuwa vinalia mpaka vinakulaza macho.
Bibi anasema hilo joka lipo humu. Yaani hapa tumetenganisha na ukuta tu hapa. Tumetenganisha na ukuta mtazamaji. Tukisema ukuta ufanyeje? Yaani ujiachie tu kidogo.
Oh, yo, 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 ay, ay, ay. Niko hatarini, niko mbioni.
Kwa hiyo ukuta hapa babu bibi ukishaji
Yaani niko hatarini. Mimi ni mtu wa kufa tu saa yoyote.
du.
Na sijui kweli tutasaidiwa na nani. Serikali za mtaa ndio hivyo, hawataki kufuatilia kuja kunyonya haya maji ili tuweze kuua ili linyoka, hawataki. Nimeenda mpaka polisi, nimeenda mpaka kila sehemu, nimeenda za husika. Hakuna mtu yeyote aliyekuja kuhangaika.
Uchafu bibi anatupiaga nani huo?
Huu uchafu unakuja na maji.
Unakuja na maji kutoka kule, wengine wanatupia.
Unakuja na maji anatupa huko, unakuja mpaka huko.
I say tunatamani kumuona huyo nyoka.
Hebu tumbukia basi hapo.
Bibi kaniambia nikiwa nataka kumuona huyo nyoka, niingie nitumbukie humu ndani nitakiona cha mtema kuni. Mtazamaji wa Global TV, hii leo ya kali ya mwaka.
Yaani huyo nyoka jinsi haya kwamba akusumbua asumbui, ila anatishia amani kwa sababu sehemu alipo ni makazi ya watu, kwa sababu yeye yuko na time zake, lakini sasa binadamu kwa sababu watu wamegundua kwamba yupo hawana amani, kwa sababu hapa kipindi cha nyuma kulikuwa kuna bwawa kwa hapo mbele, lakini lilikuwa halijafikia mpaka kiwango cha kuleta maji mpaka huko katika makazi ya watu, lakini kutokana na mvua za mwaka juzi zilizoonyesha nyingi zimefanya maji yamefanyaje, yamezidi huko mpaka yamefika huko, na inasadikika sehemu waliokuwepo kwenye hiyo kuna nyumba fulani ambayo ilikuwa kuukuu ambayo maji yalikuwa yametuama muda mrefu, kwamba yamezidi maji yale katoka sasa, kwamba anafanya kama survey ni kuja huku kuja wapi, na ndo mpaka siku hadi sisi tukamgundua alifika hadi hapa nyuma kwetu hapa. Sasa siku tulikuwa tumekaa kama hivi tunapiga story nafanya mambo yetu, ndugu wangu akanasikia kelele, yani kama kitu kimetoboka bomba na Akasema yani sisi tumekaa hivi hivi, anapiga tunaongea tu mambo yetu, mdogo wangu anasikia hivi, anambia kaka, hapa sauti kama ya nyoka.
Maeneo haya.
Mimi naambia kweli, lakini kwenye maji jamani, au ndo mambo ya anakonda haya? Unaona? Akaniambia wapo ndio nyoka ambao wanaishi kwenye nini? Kwenye maji. Basi mimi nikamwambia, mimi nikawa nampuuza, anaendelea kuchezea simu tu. Yeye bado akataka kujua kile kitu ambacho kile anakisikia kule. Kweli kila kiendelea kutizama, kila kiendelea kutizama, akaona sio kweli, akachukua simu, akabidi awashe mwanga maji kwa jioni, muda kama saa 1 hivi. Akawasha simu huku akitizama, hapo kuna magugu maji hapo.
Tuko usiku
Kwa usiku saa 1 kuna magugu maji. Sasa yale magugu maji kila akitizama haoni kitu, anaona kirungu cha uchafu pale magugu maji na yale majani. Unaona, akaendelea kutizama, lakini mbona sauti inatokea pale? Mimi akaniita, nikamwambia bwana wewe endelea na mambo yako bwana, mimi nikanapuuza. Ndio mshikaji wangu mwingine akamwambia, anamwambia wewe naye John unazingua bwana, nyoka hawezi kuwepo hapo. Unaona? Hiyo tu bomba litakuwepo labda limepasuka. Liko ndani ya maji. Yule akamwambia John akasema anabisha, kabla hapa maji hata hayajatuama. Kukopo hamna kusema kuna bomba la mtu limepita hapa, sisi tungejua tu kuna nini? Bomba limepita. Basi anaendelea kutizama kile kitu sasa kaanza kama kujigeuza sasa. Ni kwamba sehemu ambayo kwenye yale mashine akawa kunaenda kama mawimbi. Akasema sasa mnaona? Njooni muone, njooni muone. Mimi kwa sababu sitaki kumbisha tena, ikabidi ninyanyuke nije nitizame. Kweli na mimi kwenda pale kuangalia kile kitu kikazidisha kishindo yani. Nikamwambia kweli hapa kuna kitu, basi usimuona msukumo basi tokeni. Tukawa kuja nikasema hamna bwana. Ngoja tuangalie tujue nyoka kitu gani. Mimi kwa sababu sipendagi mambo ya maajabu ajabu, nikatoka nimekaa pembeni. Kukaa pembeni John bado akanatizama. Kwa amewasha tochi. Kuna mshikaji wangu naye akabidi naye anyanyuke. Kunyanyuka sasa huyu ndo anapotoka sasa, kwa sababu wote ni warefu lakini unaona kwa mizidi. Unaona anapotoka akafika tu sasa huyu ndo kaona ile ngozi yake. Jamaa kweli bwana John ulichokuwa unasema uko sahihi, nyoka kweli yupo. Kabidi sasa yule alipoambiwa tu vile, sababu yeye alikuwa anaisha tu kuona ule mtikisiko, kabidi wote wakimbie sasa upande ambao nipo mimi. Sasa mimi nikaanza kuambiaje? Nikamwambia basi unyoka atakuwa ni mkubwa, kwa sababu kama sisi tumekaa hapa wengi na bado amefanya kitendo kama hiko, unaona aogopi, itakuwa unyoka mkubwa. Kwa hapa sababu mimi kipindi cha nyuma nilikuwa sky hapa nyumbani. Kwa nimepanga huko, nikamwambia basi hapa itabidi bibi akija tumjuze kwamba hapa kuna nini? Kuna nyoka. Na mjomba, wana na mjomba wetu mtu wa pombe pombe. Nikamwambia na mjomba tumuelekeze, sababu yeye akiambiwa ni mtu wa mzaa sana. Unaona? Yeye akaniambia sawa basi tutamwambia blaza. Kweli kesho wakamwambia bibi, bibi akasema nyinyi mmekaa mshavuta sigara zenu unaona zina waendesha vibaya. Akamwambia lakini bibi msipuuze, ila mwambie mjomba bwana, maana yeye mjomba mtu wa masia. Mjomba alivyoambia akasema mimi hata mkiniambia niingie kwenye maji naingia huko. Unaona? Kweli kawa hivyo utani utani. Bibi naye anafanya sikio mambo yake. Hiyo bibi ambaye mwenyewe akaja akanifuata juu akaniambia mjukuu wangu ulichosema uko sahihi. Mimi mwenyewe nimefanyeje? Huyo nyoka nimemuona tena mimi kwa macho yangu. Bibi kabidi tena hadi aje na mafundi kwa ajili ya kuongeza kozi ya kizingiti hapo. Na bibi akanasema lakini kweli mjukuu wangu nilikuwa mimi najiuliza mbona hapa tulikuwa tulali ikifika saa 12 yani mpaka kuna kucha kwa ni kelele za nini? Za chura. Lakini sasa hivi mjukuu wangu anavyoniambia kitu na mimi nilivyoona kweli, sababu nilikuwa najiuliza mbona hapa kuna maji yametuama lakini chura hakuna. Kweli mjomba bado kija yani kama kusema ushinde hapa hadi giza naingia ni mpaka nasema mida fulani usikii chochote kama kusema chura au sijui kelele cha kiumbe yote kwenye maji. Zaidi tu kuna baadhi ya samaki tu wadogo wadogo wamezaliana. Lakini
na mlivyokuwa mmemwangalia sasa yule nyoka baada ya mwenzenu kuambia bwana kuna nyoka hapa 1 2 3, mlivyoenda kumcheki huyo nyoka ukubwa wake ukoje?
mjomba kitu ambacho kikubwa, kwa sababu wewe hebu tufikiria mjomba, pale kuna godoro ambalo ni la muda lililetwa na maji. Ile godoro limekaa sana pale mpaka limeota majani ambayo yametengeneza magugu maji. Kumbuka lile godoro mpaka limeonyesha mtikisiko, inamaanisha kile kiumbe kimepushwa kutoka chini, yani sio kana kwamba kingekuwa kidogo kisingeweza kutingisha, yani wewe wala magugu, yani sasa kama mjomba uone ardhi inatitumka afu inarudi.
Mtazamaji wa Global TV, eneo hili la Kinondoni Shamba tumekuja kushuhudia hilo joka ambalo linaonekana liko katika eneo hili la dimbwidimbwi la maji, na nimesimama kwenye ukuta ambao nao umezingirwa na maji. Yaani hapa joka akifanya dagara, nimekwisha. Licha ya joka tu kusumbua, lakini mandhari na mazingira ya eneo hili sio kuridhisha. Uchafu uko hapa.
Haya maji kwanza, kwa kuna watu wanakaa hapa, hii nyumba ya mtu nyingine hiyo hapo, lakini wamehama kutokana na haya maji machafu kama ambavyo mnaona, na haya maji yanatokea kwenye vyoo vya watu huko juu.
Yameleta athari kubwa kama mnavyoona, watu wamehama makazi yao, saizi wanapanga, maradhi yamekuwa mengi, watoto wanaharisha, hawachezi vizuri, magonjwa ya mlipuko huku yanakuwa ni mara kwa mara kutokana na maji machafu. Haya sio maji ya mvua, haya ni maji ya chooni kabisa.
Maji ya chooni kabisa.
Haya ni maji ya chooni, sio maji ya mvua kama ambavyo mnaona.
Kwa hiyo naona tu hapa mwisho wake hapa kule.
Yaani haya maji yanatokea, kuna mfereji huko pale hapo tu mbele ndio hata sasa hizi unatiliza maji haya machafu. Kama ambavyo unaona maji ya mvua hayawezi kuwa hivi. Wanafungulia
Kwa hiyo yanatoka wapi haya maji? Kule kabisa.
kwenye vyoo vya watu, kwenye vyoo vya juu, nyumba za juu hizo.
Hatukuishia hapo. Tulipita ofisi ya serikali ya mtaa ambao nao walikuwa na haya ya kusema.
Nimelipata ofisini kwangu, lakini nafikiri nisema changamoto katika kuona hali gani hii walikuwa nayo wananchi wanaweza kujikwamua. Lakini wananchi wa pale pale wengi wao ukiwauliza, wengi wanathibitisha kwamba wanasema nyoka yupo, na wengine wale wanaishi pale pale wanakwambia nyoka huyo hawajawahi kumuona, ila wanasikia tu. Lakini mimi nikwambia kitu kimoja, mimi nimekulia huku tangu miaka ya nyuma, tangu miaka 89 nipo huku. Hiyo habari ya kuwepo kwa nyoka bwawani tangia miaka hiyo, ilikuwa kama kuna nyoka alikuwa anaishi pale miaka mingi sana.
Kwa hiyo kama inaonekana ni nyoka wa muda kama atakuwepo.
Ni nyoka ambaye anaonekana, lakini ukiingia mazingira ya kawaida wenyewe hadi huwezi kumuona, ni kama vile kiini macho. Lakini mimi nilitumia jeshi la polisi kufika eneo husika, nikatumia maafisa wa mifugo wa kata kufika eneo husika, lakini mwisho wa siku bado hatujaweza kuthibitisha moja kwa moja kwamba kuna nyoka ama hakuna nyoka. Lakini kulingana na mchakato jinsi ulivyo na kilio cha wananchi jinsi kilivyo, inawezekana yenyewe ikawa ni sehemu au ni mbinu mojawapo ya kuweza kuona kwamba serikali inapata mshtuko gani wa kuweza kuona kwamba wao wanapata msaada gani. Unaweza kuambiwa nyoka yupo, zikachukuliwa hatua za dharura kwenda kutoa yale maji, lakini mwisho wa siku maji yakatoka, nyoka asionekane. Lakini akalenga mwananchi ni kwamba yale maji yafanye nini, yaweze kutoka. Nishaongea na viongozi mbalimbali wa eneo la pale, na tulikuwa na kikao wiki iliyopita, ni namna kuweza kutuwezesha kupata mashine ya kuweza kutoa yale maji pale. Tumeshapata mashine, ngoma iliyobakia sasa hivi ni kupata mipira ambayo gharama yake ni shilingi 600,000. Hapo ndio tunaanza jitihada. Tumeongea na mheshimiwa aliyekuwa mbunge wa Kinondoni, Mheshimiwa Idi Azzan, tumempigia simu mbunge Mohamed Tulia, tumeshaongea naye, wameahidi kunisaidia kuweza kuyatoa yale maji, wameahidi kunisaidia.
Na ulinzi utakuwaje? Kwa sababu mara ya kwanza mtengeneza mipira ikatoka hii, mara ya pili.
Ulinzi unaanza kwa mwananchi mwenyewe. Siku zote ulinzi unaanza ndani ya familia yako wewe mwenyewe. Na napaswa wananchi wenyewe ifike mahali wajitambue. Si kila jambo wang'ang'anie serikali. Kuna mambo mengine yapo ndani ya uwezo wao kama wao. Sasa kama sasa hivi adha inayopata wale sio serikali, ni wao wanaoishi pale. Kwa hiyo naamini swala la ulinzi litaanzia kwao wao wenyewe baada ya kuona adha walioipata au wanaendelea kuipata sasa hivi. Kwa hiyo siamini tena kama itapata msaada huo watarudia makosa kuyafanya wale waliofanya mwanzo.
Usalama wa maisha ya binadamu ni jukumu letu sote kuzingatia, hasa tunapokuwa kwenye maeneo yetu ya kazi. Jafar G Hardware and Machinery Company Limited tuna bidhaa tofauti tofauti kama vile Tection helmets, face shield, worksuit, raincoat, roadworks, self boots na gum boots, gloves mbalimbali, fire extinguishers, winter jackets, mask na nyingine nyingi. Unatupataje? Tupigie sasa hivi kwa 0753600099 au 0787522672 au wasiliana nasi kwa barua pepe yani info@jhmsavage.co.tz.
Nafanya kazi migodini kupitia Jafari G, niko salama.
Mimi ni Traffic Marshal. Najihisi salama zaidi nikiwa na bidhaa toka Jafari G.
Karibu Jafar G.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.